Sana.
Jina nani?
Naitwa Frankie Bukuku.
Umefanikiwa kupiga kura leo?
Nimefanikiwa kupiga kura kama una.
Kutoka tawi gani?
Mimi natokea Tungi Kigamboni. Tungi Kigamboni.
Engineer Hersi Said amepita bila kupingwa. Kikubwa nyinyi kama wana Yanga, kipi kilichowafanya muweze kumpitisha yeye bila kupingwa?
Ni ufanisi wake wa kazi. Kwanza engineer tulianza kumtrust kwenye ufanyaji wake wa kazi. Timu ametoka nayo mbali na mafanikio aliyotuletea kwa muda huu mfupi tumehisi anatosha na amejitosheleza kwenye swala zima la kuwa rais wa timu.
Vipaumbele vyake vilikuwa vitano. Kipi kikubwa zaidi ambacho nyinyi kimeweza kuwavutia katika tawi lenu na kuweza kumchagua yeye engineer?
Cha kwanza uwanja. Hii tumemsikia kwenye kampeni zake nyingi, amezunguka kwenye media tour akiwa anazungumzia swala la uwanja. Unajua hizi timu zetu kubwa kongwe za hapa nchini tumekuwa tukilalamika sana kuhusu viwanja. Kwa sababu moja, advantage ya kuwa na viwanja ni kutengeneza mapato. Kwa timu itakuwa na mapato ya kujitegemea, lakini pili itakwenda kutengeneza ajira ambayo itakuwa ni ya kudumu katika timu zetu. Kwa hizi itafanya kwanza wanachama, wapenzi na washabiki kupata ajira kwa kupitia taasisi ya Yanga. Kwa haya ndio yametufanya tumchague yeye kuwa rais. Sera hiyo mimi ilinivutia sana.
Ila kiongozi afanye vizuri lazima awe na chini kuna watu ambao anashughulika nao kufanya nao kazi. Nyinyi katika kupiga kura kwenu mmezingatia vigezo vipi kuweza kumchagulia viongozi wengine ambao atafanya nao kazi vizuri na kuweza kutimiza yale majukumu ambayo yeye amepanga kuifikisha Yanga pale anapotaka kuifikisha?
Sisi kwanza kama tawi tulikaa tukasikiliza sera, tulifuatilia kwenye media, tukasikiliza sera, tukawasikiliza wote wa viongozi walikuwa wanataka uongozi, kujua kwamba wanatuletea sera gani. Lakini pili, ufanisi wao wa kazi. Hicho ndo kimetufanya sisi kama tawi la Tungi kuona kwamba hawa wanaweza wakatutosha katika hii miaka minne kusaidiana na engineer.
Mlikosa ubingwa kwa muda wa miaka 4 mfululizo, lakini msimu huu mmeutwaa tena kwa kishindo zaidi mkiwa unbeaten, mechi 30 bila kufungwa. Mmeweza kufungwa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi peke yake. Kiu ya Yanga ni kuweza kufanya vizuri kimataifa. Usajili unaofanyika mnahisi unaweza ukawavusha pale nyinyi mnapotaka kufika?
Yani sisi Yanga imekuja kwenye kipindi kizuri sana, kipindi ambacho tulikuwa tukikililia sana wana Yanga, kwanza kubadilika. Maana ya kubadilika ndio haya mafanikio unaona sasa tuna treble. Hii treble imekuja ni GSM amefanya tupate hii treble. Kwa nini GSM? GSM ameamua kuinvest kwenye timu. Pesa aliyoweka, quality aliyoleta. Nikikuuliza mimi maswali mawili tu kwamba Yanga ile iliyopita management yake ilikuwaje na management ya sasa hivi ikoje? Hilo la kwanza. La pili, uwekezaji wa timu. Timu imewekezwa kwenye nini sasa hivi? Tulikuwa tunang'ang'ania mabadiliko ili timu waje wawekezaji wenye pesa, waje watu, kwa sababu mpira wa sasa ni pesa. Mabadiliko tuliyokwenda kuyafanya sasa hivi sisi tunaweza kujifananisha na Al Ahly, Zamalek, ndio watu ambao wanaweza kufanana na Yanga, kwa sababu unapoizungumzia Yanga unazungumzia lidude fulani kubwa, litaasisi fulani kubwa ambalo hapa nchini likifanya vibaya nchi huwa inakaa kimya. Kwa kuto kuwepo sisi kimataifa, hii imetufanya tukae chini tujiulize kwamba kwa nini tunakosea wapi. Ndio maana tumeanza na usajili ambao mnauona. Na huu usajili unafanywa na nani? Na GSM. Kwa kumbe tunakuja kugundua kwamba pesa ndio inaweza kufanya kila kitu kwenye mpira. Kwa hilo nafikiri tuwapongeze sana watu waliofanya mabadiliko Mshindo. Yaani huyu mtu hata natamani mimi ningekuwa mimi, huyu mtu ningetamani awekewe hata sanamu. Yaani huyu mtu ndo amefanya hii transformation kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kukubali kwamba kuachia uongozi wakati miaka yake bado haijaisha. Kwa hiyo mimi nampongeza sana. Lakini pia rais anayekuja nafikiri vipaumbele vyake vitatufanya sisi tufike kule ambako tunafikiria kuwa kama Al Ahly na Zamalek na timu zingine.
Huwezi ukahitaja Yanga bila kuacha kuitaja Simba. Na leo watani zenu wamefanya usajili, mshambuliaji umemwongeza Habibu Kyombo. Usajili huu wewe unazungumziaje? Unawatisha nyinyi?
Brother, sisi hatuwezi kutishwa tena kwa sababu sasa hivi Yanga tumeshahama huko. Yaani Yanga huko tulipokuwa tumeshahama muda sana. Sasa hivi tunachotaka kukifanya sisi ndio kama hivyo unavyosikia kuna surprise leo hapa ndani. Nafikiri mtakwenda kuiona. Baada ya hiyo surprise tumebakisha wachezaji watatu. Nafikiri tumeleta Bernard Morrison, nafikiri tumeleta Kambole.
Kambole.
Kwa unaweza kuona watu wametoka kwenye ligi ya aina gani? Ligi ambazo ni kubwa. Unapozungumzia South Africa, mchezaji atake kaa benchi South Africa ni mchezaji mkubwa. Mchezaji anapotoka Congo ni mchezaji mkubwa. Ndio maana wakati tunaanza kusajili wakina Yannick Bangala walisema wacheza ndombolo.
Leo tunaangalia kwenye kikosi tunaingiza wachezaji sita, kikosi bora, mchezaji bora, kiungo bora. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Yanga sasa imekuwa timu kubwa. Lakini pili, wao tunajua wanaumia kwenye nini. Sisi usajili wa kumsajili Manara tu ilitosha, kumleta Senzo ilitosha kuonyesha kwamba Yanga sasa inakwenda kuwa kubwa. Na nikukumbushe, Senzo katika waandaaji wa wale wajumbe sita walioandaa kombe la dunia South Africa, Senzo alikuwepo. Kwa nini nisiseme huyu jamani professional? Leo ndio hii transformation tunaiona ikiwa chini ya Senzo. Kwa that's tunajivunia hilo. Kwa hiyo mimi niseme Yanga sasa hivi quality ya viongozi ndio quality ya wachezaji. Kwa hiyo sifikiri tena na scouting sasa hivi kocha, kama unakumbuka Nabi aliacha maagizo kutafutiwa scouting wa kusoma mchezo yule wa game mindset. Kwa hiyo ndio ujue kwamba sasa hivi Yanga inakwenda kuajiri watu. Kwa hiyo that's mimi nifikiri kwamba sasa hivi timu yetu sio tena ya kujifananisha na hawa wakina Simba sijui nani, hapana. Sisi sasa hivi tufananishwe na Al Ahly, tufananishwe na Zamalek, tufananishwe na hivyo. Nafikiri umenielewa.
Kwa hiyo unawahakikishia washabiki wa Yanga ambao leo hawajafanikiwa kupiga kura kuwa umeweza kuwachagulia viongozi sahihi kabisa ambao watawafikisha mbele.
Na hiyo ndio ilikuwa kiu yetu, haswa viongozi, haswa mimi niliyepewa dhamana kama mjumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu nilichokifanya mimi niliandaa group na kutengeneza maoni kwamba mnataka kiongozi wa aina gani. Kwa mfano kwenye tawi letu sisi huwa tuna TV kila saa 2 usiku. Kwa mfano kama jana tulisikiliza sera za wagombea wote na tukakubaliana kwamba huyu twende naye anatufaa. Kwa nafikiri ni mawazo ya tawi, tulitoka kama tawi la Tungi, na sisi kama Tungi tumekuja kufanya uchaguzi, tumewakilisha vizuri tawi letu.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.